Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, mimi kutokana na darasa ambalo tumesoma leo nimependelea kuuliza swali ambalo tumesoma darasa kuhusiana na mwezi wa Shaaban. Swali langu ni kuhusiana na kuna hadithi tunasikia na tunaambiwa kwamba Shaaban ikigawanyika, kwamba idha ntasafa Shaaban fala tasumu, Shaaban ikigawanyika mtu asiendelee kufunga. Je, hili sheria inasemaje ya Kiislamu kwamba ni kweli tusifunge Shaaban ikigawanyika, baada hapo tusiendelee, tuishie hapo 15 na kurudi chini?
Ama swali ya kwanza ambayo umetaja hadithi Abu Huraira radhiallahu anhu, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, idha intasafa Shaaban fala tasumu, kama itafika Shaabani nisfi 15 shafika mtu asifunge. Hadithi kwanza ulama alhadithi mukhtalafiana, katika ulama alhadithi wanaona hadithi sio sahihi. Mmoja wao Imam Ahlus Sunna wal Jamaa Ahmad bin Hanbal, Imam Abu Zur'a ar-Razi, Imam al-Dhahabi na al-Imam ad-Daraqutni. Vile vile katika ulama al-asr Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi'i rahmatullahi alayhim jami'an anaona hadithi sio sahihi. Sasa watu katika ulama zetu wa Sunna wal Jamaa hasa special wa hadith muhaddithun wanaona hadithi hii sio sahihi na wanaona munkar. Munkar manake ameenda kinyume man huwa awthaq minhu, mtu ameenda kinyume mtu yeye anamzidi thiqa. Mtu thiqa anakuja mtu kumpinda au kumpinga mtu ambaye mtu ovu anapinga mtu ambaye thiqa. Sasa anasema hadithi hii inagongana na hadithi ya Aisha, Mtume alikuwa anafunga Shaabani zaidi. Hadithi nyingine anasema mpaka anafunga Shaaban anaunganisha Ramadhani. Anaunganisha maana yake anakusudia ni anakaribia Ramadhani. Hadithi nyingine Mtume anasema usitangulieni kufunga kabla Ramadhani siku moja au mbili. Ataqaddamu Ramadhana bisawmi yawm wala yawmain. Isipokuwa mtu ameanguka katika mtu somo yake kawaida anafunga ameanguka, huyo afunge ruhusa. Lakini mtu kasoro huyu haifai mtu kufunga yawm shak. Yawm shak siku ambaye 29 Shaabani, usiku 30 wa Shaabani, haijulikani 30 Shaabani kesho, kwa mfano 30 Shaabani kesho haijulikani ni mwisho wa mwanzo wa Ramadhani na mwisho wa Shaabani, ndio yawm shak. Sasa hadithi hii inagongana hadithi ya Shaaban fatasumu inagongana na hadithi hii, sasa umedhoofisha. Katika ulama wanasema hadithi ni sahih, mmoja wao ni Al-Hakim, Al-Baihaqi, Imam At-Tirmidhi, na katika ulama al-asr wamesema hadithi sahih ni Sheikh Al-Albani bin Baz rahmatullahi alayhim jami'an. Sasa hadithi mukhtalifiana ulama ni sahihi au sio sahihi, lakini kama tunasema tunakubali ulama wamesahihisha hadithi, wanasema hadithi hii haiwezi kugongana na hadithi ambayo tumetaja. Kwa nini? Wanasema wamekataza mtu asianze kufunga Shaabani baada ya Shaabani kufika nusu half. Maana yake ni tanzih, ni karaha, sio haram. Mtume anakusudia. Kwa nini? Mtu kama anafunga hasa mtu dhaifu kwa somo, watu wengine kwa somo kwa hao dhaifu sunna, atafunga 15 atadhuufika kufika Ramadhani, baada siku mbili tatu anafungua, itakuwa shadhuufika huyu, hawezi kufunga tena Ramadhani. Ramadhani wakati ni fardhi, Shaaban sio fardhi. Sasa Mtume wanasema hao amekataza kwa ajili mtu asidhuufike kufunga Ramadhani. Kama wanasema ulama, Al-Qadhi Iyad anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ulama wamekataza mtu katika Arafa asifunge. Kwa nini wanasema? Ili mtu apate nguvu ya kuomba dua siku Arafa, siku ya dua. Sasa wamekataza hivi kwa ajili hivi, wanasema ulama. Lakini hadithi baadhi ya ulama wamedhoofisha, baadhi ya ulama wamesahihisha. Kama tunachukua Albani amesema sahihi na Sheikh Bin Baz na ghairihim, wanakusudia hadithi karaha asianze mtu kufunga Shaabani kuanzia nusu, sio maana yake asifunge Shaabani mpaka 15. Wallahu a'lam.